Baada ya kutokea kwa mafuriko, wananchi wote walioathirika waligawiwa maeneo na serikali, na hili ni moja ya eneo ambalo kwa sasa wananchi wanaendelea na shughuli za ujenzi wa makazi. Kwa sasa wanasema maisha yao ni shwari na wanaishukuru serikali kwa kuwapatia misaada mbalimbali na kamwe hawawezi kurejea tena katika maeneo yao.
Serikali naishukuru sana kwa kutuokoa, kututoa kwenye maji. Tumetoka salama na tunaendelea kuishi hapa. Hapa tulipo hapa, mazingira tunayoishi hapa ni ya kawaida tu.
Ujenzi tukae hapa, kama tuchongeshe vitanda vya miti kama hii, tunachongesha vitanda, tunaweka ndani, tunalala watoto.
Mambo ya msaada hata tupeleka kokote kule, lazima tufanye kazi, na huku tena tunapambana mambo ya ujenzi.
Changamoto pia hazikosekani. Wananchi hawa wanaiomba serikali kupeleka huduma muhimu hususan maji na elimu, ambapo kwa sasa watoto wao waliokuwa wakisoma madarasa ya awali hawana mahali pa kusomea.
Tulikuwa tunaomba maisha hapa tunaona ni mazuri, lakini tumeshaanza kujitegemea, ila utata uliopo hapa maji, kina mama tunasumbuka sana maji.
Ukienda saa hizi ujiimu saa 11 ndo utapata maji kwa haraka, ili watoto wapata kunawa, kupikia kama uji, kama chai.
Tunaomba serikali angalau ingetuangalia kwa upande wa pili, kaweza kutuchimbia kisima hapa. Akina mama tunahangaika sana.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Wakati wengine wakifurahia kuanza maisha mapya na kuapa kutorejea katika maeneo yao, tayari kaya 4 zimeacha viwanja walivyopewa na serikali na wamerejea katika makazi yao ya zamani.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao si waelewa na wamesharudi. Mpaka juzi mkuu wa wilaya alitoa tahadhari au taarifa, na sisi kama serikali tunajipanga ili watu wale warudi, ndio waje kwenye makazi haya ya kudumu.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Pamoja na kukumbwa na mafuriko, wakazi wa eneo hili la Mkwajuni wameamua kuanza kujenga walau kibanda cha majani ili waweze kuwaleta watoto wao hapa wa awali ambao kwa sasa wapo tu nyumbani, kwamba hawawezi kutembea umbali mrefu na ukizingatia kuna mapori mengi. Kwa hivyo kwa usalama wao ni vyema wakasoma katika eneo hili. Jambo zuri ni kwamba serikali imeona jitihada hizi za wananchi na tayari imesema italeta madarasa mawili hapa, lakini vilevile itahakikisha inatafuta walimu ili watoto waanze masomo. Mohamed Nyaulingo, Azam News, Lindi.